Maiti moja imeonekana majini katika mabaki ya ndege iliyokuwa imewabeba mwanasoka Emiliano Sala na rubani David Ibbotson. Msako uliofanywa siku ya Jumapili ulipata ndege hiyo aina ya Piper Malibu chini ya bahari ya Guernsey wiki mbili baada ya kutoweka. Shirika la kuchunguza ajali za ndege Uingereza limethibitisha kupatikana kwa mabaki hayo na kusema kwamba wanazingatia hatua zitakazofuata sasa. Mshambuliaji wa asili ya Argentina Sala mwenye umri wa miaka 28 na rubani wake walikuwa wakisafiri kutoka Nantes, Ufaransa kwenda Cardiff baada ya Sala kukamilisha usajili wake wa klabu ya Cardiff kwa pauni milioni 15. Meneja wa West Ham Manuel Pellegrini amesema kwamba hana wasiwasi kwa kukosa kumsajili mchezaji yoyote wakati wa dirisha dogo la usajili la Januari, kwani hawakuwa na nia hiyo hadi watakapomuuza mchezaji. Anasema kwamba anaamini wako na kikosi imara na wanawakaribisha nyumbani viongozi wa ligi kuu ya England Liverpool. Wageni hao hata hivyo wanasemekana kuonyesha wasiwasi kidogo katika mechi yao iliyopita, lakini meneja Jurgen Klopp anasisitiza hilo ni jambo dogo, wataweza kuibuka washindi. Liverpool wameweza kuwafunga West Ham mabao 4 angalau kwa zaidi au zaidi katika mechi zote nne walizokutana nao. Na kushindana au kushinda medali ya Olimpiki ni mafanikio ya kujivunia sana kwa wanamichezo duniani, lakini kwa mwanariadha Feyisa Lilesa mambo yalikuwa tofauti. Alishinda fedha ya Olimpiki katika mbio za marathon mnamo mwaka 2016 mjini Rio, na akatumia fursa hiyo kufanya ishara ya kupinga unyanyasaji nchini Ethiopia. Tangu wakati huo alilazimika kutafuta hifadhi nchini Marekani, lakini sasa amerejea nyumbani baada ya utawala kubadilika. Tumekutana naye
2016 was very hard and very bad in Ethiopia. The Ethiopian government at that time, a lot of people been killed in Ethiopia, especially in Oromia region.
Mwaka wa 2016 ulikuwa kipindi kigumu kwa serikali ya Ethiopia. Watu wengi kutoka jamii ya Oromo waliuawa nchini Ethiopia. Nilichaguliwa kushiriki michezo ya Olimpiki na ndipo nikaamua kutangazia ulimwengu kuhusu hali ya nchi yangu.
After that, I decided
Mimi nilikuwa tayari kuhatarisha maisha yangu kwa ajili ya raia wenzangu.
sacrifice my life about struggle, my life to the people. After that, our struggle was famous.
Baada ya kuonyesha ishara hiyo ya mikono, dunia ilitambua matatizo yetu.
After I did about the gesture.
Kila kitu kilibadilika. Kwa hivyo naweza kusema mimi ni kati ya walioleta mabadiliko hapa.
So yes, I'm part of the changing. I'm not so happy because when I out from my home, I don't protest for my family.
Sikuwa na furaha kwa sababu nilipoondoka Ethiopia sikuandamana kwa ajili ya familia yangu pekee.
I protest for my people.
Ilikuwa ni kwa ajili ya watu wangu.
When my family came to America, my family, my people was dying.
Ndiyo, familia yangu ilikuja Marekani, lakini bado watu wa jamii yangu walikuwa wakiuawa.
So my plan is now after I come here, I face
Mipango yangu kwa sasa ni kufanya mazoezi nyumbani. Nilikuwa nikifanya mazoezi peke yangu nilipokuwa nikiishi Marekani.
when I was living in US,
Sikuwa na kocha wala timu. Ilikuwa ngumu kwangu.
I was training alone.
Baada ya kurejea Ethiopia, nimekuwa nikifanya kazi na timu yangu.
I have no coach, no team.
Nina kocha sasa na hali ni nzuri, sina jeraha lolote. Kwa sasa naangazia michezo ya Olimpiki mwaka ujao.
Things is very hard. Yeah. After I come
Nina hamu ya kufika Tokyo na kushindana kama mwanariadha mwingine yeyote.
Ethiopia,
Feyisa Lilesa huyo kutoka Ethiopia. Kwako Salim.
Asante sana Dayo Yusuf, tuangalie ujumbe wako kuhusiana na ziara ya Papa kule katika nchi za Imarati. Ali Salim, asante sana kwa ujumbe wako. Ali, uko wapi? Huyo hapo anasema lengo la Papa ni amani, na amani ndio msingi wa binadamu na haki inapotambuliwa na kufuata ili tufaane kesho. Jiu Mgozi anasema inapendeza dunia kuwa hivi, watu wakubwa kutafuta amani ya dunia na kuweka tofauti zao pembeni. Na asante sana vile Kanisio Mgata, ujumbe wako unasema ni jambo jema sana kuimarisha ushirikiano mzuri katika dini zote. Tunakutakia ziara njema. Asante sana kwa ujumbe wako huo. Kumbuka na wewe pia unaweza kutumia ujumbe wako na tukipata nafasi tunaweza kusoma. Naam. Na hatimaye Waswahili wanasema kuteleza si kuanguka, lakini bwana mmoja huenda amezindua msemo mwingine wa kuanguka bila kuteleza. Mtu huyu aliamua kujifanya ameteleza. Tizama hapo, anachukua lawalawa anazimwaga chini, alafu anajifanya kateleza kuanguka, anaita watu kwamba nimeanguka, nimeumia. Lengo lake hasa ili aweze kudai fidia, lakini alisahau kwamba kuna kamera zinamtizama na zikamrekodi, na akaambiwa bwana, inabidi.
Sasa yeye ndo anashtakiwa haswa. Basi itabidi tukome hapa. Tukutane kesho sana wakati kama leo. Mimi naitwa Dayo Yusuf.
Mimi naitwa Salim Kikeke, usikose kuungana nasi tena kesho. Usiku mwema.